Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakinna Allaha yamunnu ala man yasha'u min ibadihi wama kana lana an na'tiyakum bisultanin illa biidhnillah wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wama lana alla natawakkala 'ala Allahi waqad hadana subulana walanasbiranna 'ala ma adhaytumuna wa 'ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Wa qala alladhina kafaru lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina fa'awha ilayhim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin walanuskinannakum al-ardha min ba'dihim dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'idi. Wastaftahu wa khaba kullu jabbarin 'anid min waraihi jahannamu wa yusqa min ma'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusighuhu wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min waraihi 'adhabun ghalidh. Mathalu alladhina kafaru birabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu 'ala shay' dhalika huwa ad-dalalul ba'id. Aya 18 hiyo. Tutizame kama tunaweza tukasogea kidogo na hizi mbili mpaka kwenye 20. Alam tara anna Allaha khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wama dhalika 'ala Allahi bi'aziz. Wa barazu lillahi jami'an faqala ad-du'afa'u lilladhina istakbaru inna kunna lakum tab'an fahal antum mughnuna 'anna min 'adhabi Allahi min shay' qalu law hadana Allahu lahadaynakum sawa'un 'alayna ajaza'na am sabarna ma lana min mahis. Tuweke lengo hapo na tukiweza kulifikia insha Allah tuje tuanze waqala shaitan. Aya hii tunayoanza leo, qalat lahum rusuluhum, ya 11, inaunganisha mazungumzo katika aya ya 10 iliyotangulia ilipoanza kwa kusema qalat lahum rusuluhum afillahi shakkun fatiri samawati wal ardi yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yuakhirakum ila ajalin musamma qalu in antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu abauna fa'tuna bisultanin mubin. Baada ya kuyasema maneno yale wale wapinzani wa mitume, mitume wakajibu. Na hii ndio inatakiwa katika mambo ya dini, kwamba usimwachie mtu akawa anakupinga tu na wewe ukanyamaza mpaka pale ambapo unaona kuwa hakuna busara nyingine zaidi ya kunyamaza, unaweza kufanya hivyo. Lakini ukiona kwamba hapa panahitajika kusema, basi ni vyema na wewe ufanyeje? Useme. Ikiwa hakutakuwa na madhara makubwa yote katika kusema, itakuwa ni swala mjadala tu na watu kuweza kupima hoja baina zile wanazotoa wao na zile unazozitoa wewe, basi unatakiwa kusema. Qalat lahum rusuluhum, wakawaambia mitume wao. Ni kujibu direct kwamba yule aliyesema ndo anayeambiwa. Hawakusema tu kuyaacha yanazagaa kwenye hewa, wamewaambia hasa nyinyi, wanawaambia moja kwa moja. Qalat lahum, wakawaambia rusuluhum, mitume yao, in nahnu, si lolote sisi, illa basharu mithlukum, isipokuwa watu kama nyinyi. Hilo ni kweli. Mnaposema sisi ni watu kama nyinyi, hamjakosea. Sisi ni watu kama nyinyi. Unaona, katika kujibu hoja sio lazima upinge kila alichosema mpinzani wako.
Kile kile alichokisema yeye pengine kwa nia isiyo nzuri, kwa madhumuni mabaya, wewe unaweza kukitumia kile kile kwa nia njema na madhumuni mema. Wewe huna lolote, wewe maskini, riziki yako ngumu, watu wamekupa tu ule mke kukusaidia tu. Usishindane kwa sababu mimi nina mapesa tajiri. Kama huna sema kweli, mie sina pesa, mimi maskini. Lakini maskini naye mtu japokuwa hana kitu. Sasa unalijibu lile in a polite language, katika lugha laini hivi, kwa kukubali alichokisema, lakini kwa kukielekeza kwenye mwelekeo wa sawasawa. Sio lazima kulumbana kwa kila linalosemwa. Mjadala wa watu wenye hekima hawendi namna hiyo. Na sasa hivi ndio balaa letu kubwa sana. Sisi hatuwezi kujadiliana alafu tukabaki na busara katika majadiliano. Hata baadhi ya wenzetu katika mambo ya dini wanapitiliza mno katika majadiliano na kupigana vijembe. Inatakiwa ipungue kidogo, mpaka pawe pana ukorofi mkubwa unaweza kidogo ukatandika, lakini upime. Qalat lahum rusuluhum, wakawaambia mitume yao, in nahnu, si lolote sisi, illa basharu mithlukum, isipokuwa watu kama nyinyi, kama mlivyosema. Walakinna Allaha, na lakini Mwenyezi Mungu, yamunnu ala man yashau min ibadihi, anamneemesha anayemtaka katika waja wake. Kwa hivyo utume ni neema, katupa sisi neema hiyo, hampi kila mtu. Kama ilivyokuwa utajiri ni neema, hawapewi watu wote. Elimu ni neema, hawapewi watu wote. Nguvu za mwili ni neema, hawapewi watu wote. Kipaji cha kuzungumza ni neema, hawapewi watu. Basi na utume ni neema, hawapewi watu wote. Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharu mithlukum, wakawaambia mitume yao, kweli mmesema sisi ni watu kama nyinyi, walakinna, lakini mkumbuke, ndio mwanafalsafa mmoja wa Kiingereza alisema, don't say no, say but. Usiseme hapana, sema lakini. Yaani yeye katika diplomasia yake, kitu si lazima kukikataa. Wewe Sheikh Msabah hujasoma, huna elimu, usiseme hapana. Sema sawa, nikilinganishwa na wengine sina elimu, lakini kwa wewe na kuzidi. Unaona, unaipunguza kidogo makali ile lugha. Don't say no, say but. Usiseme hapana, sema lakini. Kuna baadhi ya nyakati inafaa sana diplomasia hiyo. Wakasema hivyo, walakin Allah, na lakini Mwenyezi Mungu, yamunnu, humneemesha, ala man yashau, kwa anayemtaka, min ibadihi, katika waja wake wema. Maana hao wema sio wote anawapa neema ya utume, sio wote anawapa neema ya elimu, sio wote anawapa neema ya kukubaliwa dua, pamoja na wema wao. Yaani ndani ya wema pia Mwenyezi Mungu anateua wengine ndani, krimu inakuwa. Wama kana lana, na haijawa haki kwetu. Wama kana lana, na haijawa haki kwetu, yani wama kana haqqun lana, haijawa haki kwetu, an naatia bisultanin, kuleta hoja yoyote au muujiza wowote, illa biidhnillahi, isipokuwa kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Hatujifanyii mambo tu sisi kwa akili zetu, sisi tunapata muongozo. Wama kana lana, na haikuwa haki kwetu, an naatia bisultani, kuja na hoja. Sultan inakuja kutumika kwa maana ya hoja, na wakati mwingine mamlaka au miujiza. Hatuwezi kuja na hoja yoyote au mamlaka yoyote au miujiza yoyote illa biidhni, isipokuwa kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Kwa kama mnataka miujiza, mpaka Mungu mwenyewe akubali, sio sisi, kwa sababu miujiza si mali yetu, ni mali ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili kidogo linataka lifafanuliwe. Kuna baadhi ya watu wanadai uwalii kwamba wao ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu, halafu wanadai kuwa wana makarama. Unaona? Sasa kule kujitapa kwamba sisi mawalii bwana tuna makarama, haiendani ile na mantiki ya Qur'ani na mwongozo wa Kiislamu. Hata mitume hawadai kuwa sisi ni mitume tuna miujiza, haitakiwi. Kwa hivyo hata wewe ukijiona kipenzi cha Mwenyezi Mungu vipi, usidai kwamba mimi nina makarama. Hilo mwachie nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama kana lana an na'tiya bisultani, na haijawa haki kwetu sisi kuleta hoja yoyote au muujiza wote, illa isipokuwa biidhni, la kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hayo ni mambo yatavuka maumbile ya binadamu. Sasa akivuka maumbile ya binadamu, aliowaumba binadamu ndo anaweza kufanya hivyo, hakuna mwingine. Ni kama usiku benki ishafungwa, alafu kiongozi anataka pesa, Mpaka sasa apite kwenye nini? Kwenye taratibu za kibenki, mpaka apatikane meneja, mpaka ikubalike hiyo dharura ionekane sawa, ndio mpaka funguliwe. Hawezi kwenda tu akagonga pale, haya mlinzi fungua, nataka kuchukua pesa. Haiwezekani. Kuna taratibu, kwa taratibu zake. Ndio wale madikteta na mafashisti wakati wa vita wanachanganyikiwa, wanakwenda kuzifungua benki usiku, wanatoroka na mapesa. Kisha kuona anapigwa katika nchi yake, anakwenda usiku, anawalazimisha mameneja waje wafungue, wanamtolea marundo ya pesa, anakimbia nazo, na hasa fedha za kigeni. Hapati tena utaratibu. Wama kana lana an natia bisultanin illa biidhni, isipokuwa kwa ruhusa Mwenyezi Mungu. Wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu faliyatawakkalil mu'minuna, na wategemee waumini. Kwa Mwenyezi Mungu wategemee waumini, kwa sababu huwezi kumtegemea Mwenyezi Mungu ikiwa humwamini. Mwenyezi Mungu mtegemee kwa sababu unamwamini. Hata rafiki tu huwezi kumtegemea kama humwamini. Tunakwenda safari, mimi sina pesa, lakini nakutegemea wewe. Ukimwambia unamtegemea maana yake nini? Si umemwamini kuwa nazo na atakusaidia. Sasa utategemeaje kitu ambacho hukiamini? Lazima utegemee unachokiamini. Basi wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna, na kwa Mwenyezi Mungu wategemee wanaoamini. Wama lana, na hatuna haki sisi, au tuna nini sisi hapa, kama vile wanajihoji. Wama lana, na tuna nini sisi, alla natawakkala ala Allahi, kwamba tusimtegemee Mwenyezi Mungu. Wakad hadana subulana, na hali ya kuwa akatuongoza njia zetu. Tuna kichaa sisi tuache kumtegemea yeye aliyetuongoza? Wakati mwingine mtu anaweza kusema jambo kama anajiuliza. Kwa mfano akaambiwa, bwana wewe, asubuhi hapa 12 asubuhi pana ugali hapa. Akasema kwani mimi nina njaa gani mpaka nile ugali asubuhi? Anakataa kula ugali, lakini anafanya kama anajiuliza, kwani mimi nina njaa gani nile ugali asubuhi saa 12? Kwa hivyo ile kuuliza pale maana ni kukataa. Ni lugha hiyo, ni mitindo katika mitindo ya nini? Ya lugha. Wama lana, na tuna nini sisi, alla natawakkala Allahi, kwamba tusimtegemee Mwenyezi Mungu. Wakad hadana subulana, na hali ya kuwa akatuongoza njia zetu. Bila shaka tutamtegemea yeye kwa sababu yeye ndiye aliyetuongoza njia zetu. Wala nasbiranna, na kweli hakika tutavumilia, tutasubiri, kwa nunu taukidi na lamu almuwattia. Wala nasbiranna, na kweli hakika tutasubiri, ala ma, dhidi ya yale mambo ambayo adhaitumuna, mmetuudhi sisi. Sema kafiri, moja katika mbinu wanaotumia ni kumuudhi muumini. Lile asolitaka ndo analifanya kwa makusudi. Kama vile hata sisi wakati mwingine katika tabia zetu za kibinadamu zilizokosa ustaarabu, una harusi we, alafu unajua jirani yako moja hapendi ngoma, basi ndio unatoka hasa kwenda kumpigia ngoma dirishani, waliosema hayawi mbona amekuwa, waliosema haolewi mbona kaolewa, usiku kucha unamfanya nini? Inda yule, kwamba kama wewe huyataki mimi ndo nafanyaje? Nayafanya. Binadamu tunayo haya katika maeneo mengi tu ya kufanyiana inda. Sasa mtu akiwa alitaki jambo anafanyiwa inda. Wewe hutaki sio? Basi ndio tunakufanyia inda. Uli nguruwe anapita na mshikaki wa nguruwe anakula. Unapenda hii? Anakuuliza. Ramadhani mchana wewe umefunga, yeye anafungua soda na kunywa. Ah, mambo ya kufunga mimi siyawezi, kujiweka na njaa kutwa. Anakufanyia wewe nini sasa? Inda. Jojeo. Basi wanasema wala nasbiranna, na kweli hakika tutasubiri, tutavumilia, ala ma adhaitumuna, dhidi ya vile mnavyotuudhi. Maudhi yote sisi tutayavumilia, kwa sababu tunajua kuwa ndani yake tutapata thawabu kwa nani? Kwa Allah subhanahu. Ndio inaitwa as-sabru ala. As-sabru ala ni kuvumilia jambo usilolitaka, ndio subira ngumu kuliko zote. Jambo ulitaki lakini ndio linakuwa. Wewe ni shekhe, alafu binti yako kaposwa, uliachana na mkeo, na mkeo anataka magoma. Sasa nikamwambia shekhe wako anaishi humo msikitini, nimekuozesha, nimemuoa, nimemaliza huku, tuachie wenyewe. Panakatwa viuno kwenye harusi ya mtoto wa shekhe, mpaka wewe mwenyewe unaona haya kwa taarifa unazopata. Wala nasubiranna ala ma adhaitu. Kama wewe shekhe kweli, kwa nini uliniacha? Wanayarudisha yote yale baada wengine, si wote nasema. Sasa hiyo nayo inataka subira. Au sisi tulioingia kwenye siasa, Mbona yule mgombea lakini ustazi kakaa pale, basi anakuja mwanamke pale sasa apiga ngoma, ndo anageuka akakifunga kile kiuno kama bahasha kibindo, alafu anakichezesha anga gigi, anakizungusha, shekhe tizama huku, anga wala nasbiranna ala ma adhaitu muna. Yamenikuta mimi haya, nasema kwa uzoefu eh? Tutavumilia kwa hakika dhidi ya yale mnayotuudhi. Unafanywa maksudi kwa kuwa wewe hutaki. Tumefahamiana? Siku moja wakanipangia mkutano siku ya Ijumaa, unaanza saa 6 mchana unamalizika saa 10. Geni rasmi lazima saa 6 ushafika, uondoke mpaka saa 10. Maana yake nini? Kwamba usiende kuswali Ijumaa. Kwa hivyo wanapita watu kwenda kuswali Ijumaa, wanakuona shekhe pale mtoa hutuba nini, uko pale kwenye magoma maksudi. Wala nasbiranna ala ma adhaitum. Kwa hivyo na sitavumilia kwa hakika dhidi ya yale mnayo tu. Wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu falyatawakkalil mutawakkilun, na wategemee wenye kutegemea. Wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu basi wamtegemee Mwenyezi Mungu. Ya nyuma ilisema wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minuna, hii wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkiluna, na kwa Mwenyezi Mungu wategemee wenye kutegemea. Kule kaiweka sifa ya imani ndio ya kumtegemea nani? Mwenyezi Mungu. Alafu huku kasema wote wenye kutegemea wamtegemee Mwenyezi Mungu. Hii ya pili inawaingiza hata wasiokuwa na imani, wakimtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaweza kuwahurumia. Inategemea kiwango cha ukafiri na waasi walionao. Anaweza kuwa ni mtu mkorofi, lakini akamtegemea Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akamsaidia. Hayo mengine akaenda akamhesabu kwa namna nyingine. Kwa hivyo usijipe uhalali wa kusema huyu anavunja sheria ya Mwenyezi Mungu, kwa hivyo nina haki ya kumuonea. Kwa siku anaweza kumtegemea Mwenyezi Mungu, alafu Mwenyezi Mungu akakupiga bakora. Akasema yule si changu doa tu, wacha nimdhulumu. Anaweza kumtegemea Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akamsaidia pamoja na kosa lake lile, ikawa lile ni kwa sababu nyingine na hili la kumdhulumu ni jambo jingine. Usije ukachukua hivyo, huyu ni mvuta bangi, kwa hivyo simlipi pesa zake. Anaweza kumlalamikia Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akamsikiliza. Tusichukue kwa hatawakubalia tu watu wanaodhulumiwa. Kwa hivyo hii inakuja kwa upana, ile inakuja kwa mahsus. Wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkilun. Kwa kimsingi mtu mwenye imani ya kweli hadhulumu watu, haonei watu, hata kama wale watu si watu wazuri, lakini yeye hawafanyii ubaya. Mtu mwema wa kweli kweli anajiepusha kuwatendea ubaya watu wa aina zote, mpaka wanyama, wadudu mpaka iwe hapana budi. Yaani wewe usiingie rasmi porini kutafuta majoka tu kayaua, kama hayajaingia vijijini kuathiri watu na nini, achana nayo. Kwa hivyo sio ukafikiri kwamba wewe kwa sababu ni mwema basi ukafanye tu kaonee tu. Hiyo hakuna. Waqala alladhina kafaru, na wakasema wale waliokufuru, lirusulihim, kuwaambia mitume yao, lanukhrijannakum, kweli hakika tutakutoeni, min ardhina, katika nchi yetu, au vinginevyo lataudunna fi millatina, mtarudi kwa lazima katika mila yetu ya ukafiri. Huo ni mkakati makafiri waliwahi kuweka wa aina mbalimbali, kwamba kama unataka kuipinga imani hii, hama, tutakutoa hapa kwetu sisi, mambo yetu ni haya. Mengine yanafanyika vijiweni tu, waweza kwenda kukuta watu wamekaa barazani, mesha.